Baada ya kushinda kwenye kibaridi cha kisiasa kwa kipindi cha miaka 5, mwanariadha mstaafu Christopher Cheboiboch alichaguliwa kama diwani wa wadi ya Emsoo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alikutana naye na anatuarifu zaidi kuhusu azma yake ya kukuza talanta hapa nyumbani.
Christopher Cheboiboch aligonga vichwa vya habari mwaka 2002 baada ya kuibuka wa pili katika mbio za marathon za Boston na New York City. Aidha, ameshiriki mbio mbalimbali za kimataifa ikiwemo Las Vegas mwaka 2007 alikoibuka mshindi.
2001 mimi kwa dunia mzima nilikuwa namba 15 kwa half marathon. Nilikuwa nimekimbia 59 59.74, na hiyo ilikuwa wakati yangu ya kwanza kumshinda Paul Tergat in half marathon. Alafu nikakuja 2002 nikakimbia nikaenda marathon. Kuna ile marathon mbili mimi nimejulikana sana. Hii ni Boston Marathon na ni New York Marathon.
Na baada ya kustaafu katika ulingo wa riadha, Cheboiboch aliingia katika fani ya kilimo pamoja na kuendesha shule ya kibinafsi.
Ukiangalia ili shule, ili mjengo, mimi nilikimbia miaka 7 na ile pesa zangu nilipata kutoka mbio nilikuja nikajenga hii shule.
Cheboiboch alifanikiwa kuchaguliwa kwa tiketi ya KANU kabla ya kubwagwa mwaka 2017. Hata hivyo, amefaulu kuchaguliwa tena japo kwa tiketi ya UDA baada ya kupata kura 2884.
Nitaenda kufanyia watu kazi. Na nashukuru pia nimepata hiki kiketi kupitia cha chama cha UD.
Mwanariadha huyu mstaafu wa miaka 45 anasikitishwa na hali mbaya na ukosefu wa viwanja vya michezo.
National government walisema wanataka wamalize hii, na I remember what Uhuru said. Up to today, if you can see this kind of construction na ile pesa tulipewa 100 million, it's a big shame.
Christopher Cheboiboch anapania kuchaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya michezo kwenye bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet ili aweze kuimarisha sekta hiyo na pia kukuza talanta.
That story there. Wakati nilikuwa MCA ya kwanza tuliweka hiyo 44 million.
Na hii ndio hali ya uwanja wa Kamariny ambao haujakamilika katika eneo la Elgeyo Marakwet. Mamia ya wanariadha walikuwa wakiutegemea. Dhuluma za kijinsia ni miongoni mwa changamoto zinazowakumba wanariadha.
Lazima niweke bill kwamba any foreigner lazima ijulikane wewe unakuja kufanya nini Iten. Number 2, lazima tukuwe na any running of sports, lazima tukiwe na legitimate trainer ile iko na kibali na tujue sio kutoka ya quacks, it has to be registered.
Gabriel Kudaka, NTV.